Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, ameweka wazi kuwa kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli, viongozi wamejipanga kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo huo, huku siri kubwa ikiwa ni kwa mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanja wa Mkapa. Ipo wazi kwamba Simba katika mchezo waliocheza ugenini dhidi ya Waarabu wa Libya walilazimisha sare ya kutokufungana kwenye mchezo huo kwa kutoshana nguvu baada ya dakika 90. Hivyo wana kazi nzito kwenye mchezo wa pili unaotarajiwa kuchezwa Jumapili uwanja wa Mkapa, ambapo mshindi wa jumla atasonga mbele katika hatua ya makundi. Ahmed Ally ameweka wazi kuwa wachezaji wapo tayari na mpango kazi kwa viongozi ni kuona kwamba wanapata matokeo kwenye mchezo huo, lakini hawataweza kukamilisha mpango huo ikiwa mashabiki hawatajitokeza kwa wingi kwenye mchezo huo, kwa sababu walipokuwa ugenini wageni wao Al Ahli Tripoli walijitokeza kwa wingi uwanjani na kushangilia mwanzo mwisho. Kwa upande wa viongozi, mipango iko vizuri, wachezaji pia wana ari kubwa, lakini halitaweza kufanikiwa jambo hili bila mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanja wa Mkapa. Hivyo mashabiki wote, wanasimba wote, ningependa tuweze kujitokeza kwa wingi uwanja wa Mkapa ili tuwashangilie wapambanaji wetu wakiwa uwanjani, na tunaamini tutafanikiwa lengo letu la kuweza kutinga hatua ya makundi katika kombe la shirikisho Afrika. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.